Me began by recognizing the presence of our father, our spiritual father, Bishop Harrison Omusula,
Ani wacha nikaanza na kumtambulisha baba wetu wa kiroho Askofu Harrison Omusula na kikundi chake chote cha Injili.
with his fraternity. Let us appreciate him together with his fraternity.
Ani tukawashangilie pamoja na bunge lake la Injili.
It is such an honor
Ani ni jambo la heshima sana
for young men like us to be in this place
ani kwa vijana kama sisi kuwa mahali hapa
and being given an opportunity just to teach about how to maintain salvation.
na kupewa nafasi ani kufundisha jinsi ya kudumisha wokovu.
And I believe you and me, before the end of this meeting,
Na ninaamini wewe na mimi, kabla ukamilisho wa mkutano huu,
we shall walk out from this place knowing and understanding, keeping in our mind
tutaondoka mahali hapa tukijua na tukielewa, ani tukiweka katika akili zetu
how to maintain salvation.
jinsi ya kutunza wokovu.
Hallelujah!
Amina.
Hallelujah!
Amen, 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 amen.
Even witch doctors, they are saved.
Hata pia waganga wanaokoka, hata wezi wanaokoka.
Thieves are saved. Hallelujah!
Amina.
The drunkenness people, they are saved.
Walevi wanaokoka,
But what they don't know, what they lack, is how to maintain salvation.
lakini kila ambacho hawajui, kila ambacho wanapoteza, vile watadumisha ule wokovu.
Hallelujah!
Amina.
Hallelujah!
Amen.
I have met many great of men
Nimeona watu wakubwa zaidi, wale waliookoka, wengine walikuwa wachungaji, ani manabii, wainjilisti,
who are born again. Some they were pastors, prophets, evangelists, but they backslided.
lakini wakarudi nyuma
But they know what is salvation.
na wanajua wokovu ni nini.
You cannot teach them about salvation.
Hawezi kuwafundisha juu ya wokovu.
But I have not come to teach you about salvation.
Sijakuja kukufundisha juu ya wokovu,
I have come to teach you how to keep it,
lakini nimekuja kukufundisha jinsi ya kutunza wokovu, vile utadumisha wokovu.
how to maintain it. Hallelujah.
Amen, amen, amen.
Number one, how can we maintain our salvation?
Jambo la kwanza, tutadumishaje wokovu?
By loving God with all your heart,
Kupenda Mungu na moyo wako wote, ani bila kujali hali.
no matter what. Hallelujah.
Amina.
You must know how to love your God.
Lazima ujue jinsi ya kumpenda Mungu.
Love God when you are crying,
Ani penda Mungu wakati wa kulia na wakati wa kucheka.
even when you are okay, when you have money in your pocket, He remains to be your God.
Wakati uko na pesa kwa mfuko, anasalia kuwa Mungu.
When you have a shoe to put on, when you have the clothes to put on, and even the time you don't have, you still love Him.
Wakati uko na viatu vya kuvaa, uko na mavazi ya kuvaa, hata wakati hauna bado unampenda.
Hallelujah!
Amina.
Hallelujah!
Amen, amen, amen.
But many of us, we only love God.
Lakini wengi wetu tunampenda tu ani wakati tumeokoka, ani wakati tuko na vitu bwana.
We are only saved when we have them.
Ai, wakati tuko na vitu wapendwa, wakati pesa iko kwa mfuko hapa,
When you have things, when your pocket is full, when you hear that you are going to get married tomorrow, now I'm saved.
wakati nasikia naenda kuoleka kesho, nimeokoka, nimeokoka.
Now I can say hallelujah.
Haleluya, haleluya.
When you hear that your husband is coming to pay your bride price, that is the time you say, Liapatapakatana, the whole night you speak in tongues because you have heard your husband and your wife, they are coming to visit your family.
Ukisikia bwana wako anakuja kulipa mahari, hiyo wakati sasa satandele mbote, ani usiku mzima unaongea kwa ndimi, kwa sababu umesikia bwana wako na mke wako wanakuja ani kuingia katika familia yako.
But when you hear it's the time to build the church, we only need 30 iron sheets, but you are going to supply only 5.
Lakini unaposikia wakati wa kujenga kanisa, tunataka tu mabati na 10 na unaenda tu kuleta 5, hiyo wakati haujaokoka.
That time you are not saved. I'm just a passing by.
Haya, mimi napitia tu wokovuni.
Even that Sunday, you shall not come to church.
Hata hiyo Jumapili hautakuja kanisani.
That is not how to maintain salvation.
Hiyo sio kudumisha wokovu.
Hallelujah!
Haleluya, haleluya.
Hallelujah! When you decide to love God,
Ukiamua kumpenda Mungu
you shall maintain salvation.
lazima ukadumishe wokovu, wapendwa.
How many of us,
Ani wangapi wetu hapa
they are maintaining the salvation by loving Jesus?
ani wanadumisha wokovu wa Yesu kabisa?
How many of us?
Ani wangapi wetu hapa? Ni swali, ni swali wapendwa.
How many of us?
Ani ni wangapi wetu hapa
When there's no happiness at your family,
mahali ambapo kama hakuna furaha kwa familia yako, wewe bado umeokoka?
you are still saved.
Ni swali, ni swali tunauliza wapendwa.
Just a question. So there's none.
Hapa hakuna mtu sasa.
So it means from today, we are beginning to love our God
Inamaanisha ani kuanzia leo tunaenda Kumpenda Mungu na akili zetu na mioyo zetu na mwili yetu yote.
With our mind, with our heart, with our soul. Hallelujah.
Haleluya.
We must love God.
Lazima tumpende Mungu.
Loving God, it's the only way to maintain salvation.
Yaani kumpenda Mungu ni njia peke yake ya kudumisha wokovu.
Hallelujah.
Amina.
Number two,
Yaani la pili sasa.
how shall I maintain salvation?
Sasa mimi nitadumishaje wokovu mimi sasa?
Is through death.
Yaani kupitia kwa kifo.
We must die and allow Christ to live.
Lazima ufe na ukakubali Yesu aishi.
Galatians chapter 2 verse 20.
Wagalatia 2:20.
If you study there,
Yaani unaposoma pale
you will find my Uncle Paul.
utapatana na mjomba wangu Paulo sasa.
He wrote the message there.
Akaandika pale ujumbe.
But now I'm here to explain it.
Sasa niko hapa kwa kutangaza ule ujumbe.
You must die.
Lazima ufe kwanza.
Death.
Kifo kwanza.
And allow Christ
Na ukubali Kristo Yesu aishi ndani yako.
to live. To live.
Aishi ndani yako.
Some of us,
Baadhi yetu
we are not ready to allow Christ to live.
hatuko tayari kukubali Yesu kuishi.
But yet we are saved.
Lakini hapa tunasema tumeokoka.
We only wait on Sundays.
Tunangojea tu siku ya Jumapili.
Now listen.
Sikia hapa.
When I talk about putting myself to death,
Tunataka tunasema kwamba kujiweka katika kifo.
this is what I mean.
Hiki ninasema ya kwamba ibada yako kwa Bwana
That your service to the Lord is not only on Sundays,
haiko Jumapili tu.
but even from Monday,
Kuanzia siku ya Jumatatu
you are preaching the word of God.
unatangaza Injili.
Tuesday,
Ani siku ya Jumanne, ani Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, siku ya Jumapili.
Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Now on Sunday, Sunday is only power manifestation of the Holy Ghost.
Sasa Jumapili ani ni siku ya kujidhihirisha nguvu, siku ya sosa.
But the problem with us, on Monday, we change our clothes now.
Lakini shida tulio nayo siku ya Jumatatu, mavazi tumebadilika.
Now some of us, we have clothes of Sundays only.
Sasa baadhi yetu tuko na nguo zile za Jumapili.
We call them Sundays best.
Sunday sidhani nguo ya Jumapili bwana.
Even when someone mess with you,
Hata mtu akipatana na wewe,
when someone mess with you,
yaani mtu anapokutofautiana na wewe, hauko na shida naye.
you have no problem with him, with her.
Hata na yeye pia hauna shida.
You just remind her or him, you are lucky.
Unamkumbusha tu bwana. Unakumbusha tu. Wewe tu umekuwa na bahati wewe.
You came when I'm wearing these clothes.
Wewe umekuja siku nyingine, niko na hii nguo ya ibada.
You are so lucky.
Wewe umeponea chupuchupu.
Now their salvation is on their clothes,
Yaani wokovu wao ndani ya mavazi ya dini,
but it is not in their heart.
lakini sio ndani ya moyo.
And now we are bringing that salvation out of that cloth, and now we are putting it to your heart.
Sasa tunaleta ule wokovu kutoka ndani ya mavazi, tunaweka ndani ya moyo.
And now what I'm saying is this: when you die, you have nothing to do with the clothes.
Na kila ambacho nasema, wakati unakufa hauko na kitu chochote na mavazi tena.
Now on Monday you are still saved.
Siku ya Jumatatu umeokoka.
Even if you eat ugali and sukuma,
Hata ukikula ugali na sukuma wiki, Yesu anasalia kuwa Yesu.
Jesus remains to be Jesus. But the problem with the Christians, when we eat ugali and sukuma,
Shida tulio nayo kama Wakristo, kula ugali na sukuma wiki, tunasema hapa lazima tunashuku wokovu.
we start doubting our salvation.
Hii wokovu ya ugali na sukuma hii ni wokovu kweli?
This one is not ours.
Hii si wokovu.
I was told, Mwikulu bembanga hallelujah.
Niliambiwa. And in heaven we sing hallelujah.
Mwikulu mabere konyene.
In heaven milk.
Nikhwitsa nikhulya tsinyama.
And we go there eating meat while enjoy.
Why am I eating ugali sukuma?
Sasa kwa nini napambana na sukuma na ugali?
They start complaining about the ministry.
Napambana. Watu naanza kulia kwa sababu ya huduma.
Salvation is not about ministry.
Yaani wokovu sio huduma.
It is between you and Christ.
Ni wewe na Kristo.
But one must die and one to live.
Lakini mmoja lazima afe na mwingine aishi.
So you cannot live and you allow Jesus to live in you.
Huwezi ishi wewe na uache tu Yesu aishi ndani yako.
One must die.
Lazima mwingine akufe.
Because Jesus, now he's operating in a spiritual way.
Yesu anafanya kazi katika ulimwengu wa kiroho.
So you must put your flesh to death.
Lazima uweke mwili kufa
And then you allow him now to lead.
na unakubali aishi.
So whenever you pass, they say, that is Jesus passing.
Wakati Anapita popote, wanasema Yesu ndiye anapita bwana.
Look at the example of Peter.
Angalia vile Petro sasa walitembea na Yesu mpaka
They walked with Jesus until during the time of crucifixion, they saw Peter passing by.
wakati wa kusulubishwa wakaona Petro akipenya penya vile alikuwa aking'arang'ara kidogo, wakasema vile anatembea inaonekana ni Yesu mwenyewe anatembea, vile anaongea ni Yesu mwenyewe anaongea.
The way he was walking, they said, the way he walks, it shows he is Jesus himself. The way he speaks, he speaks like Jesus himself. But some of us, when we open our mouth to speak,
Lakini baadhi yetu wakati tunafungua mdomo kunena, shida inatokea pale.
a problem comes. Even the way we walk in the market, you are walking until as if you are going to die tomorrow.
Hata wakati tunatembea pale sokoni, tunatembea tukitingiza tingiza,
People are not seeing Jesus in you.
hata watu hawaoni Yesu bwana.
And you want to tell people, I'm saved.
Naondoka kuambia watu umeokoka.
You cannot maintain salvation
Hauwezi kudumisha wokovu kama hautakufa.
if you don't die. You must die and Jesus to live.
Lazima ufe, Yesu aishi.
Hallelujah.
Haleluya.
And that was the problem during the time of apostles.
Ilikuwa shida wakati wa mitume,
When Jesus was attacked, and it was the time for him to be crucified.
wakati Yesu alivamiwa, hata wakati wa kusulubishwa, wakati aliangalia nyuma,
When he looked behind, there was not even one apostle.
hata hakuna mtume aliyekuweko.
The one who were behind him, they were just hiding themselves
Wale waliokuwa nyuma tayari walikuwa wameshajificha
because they feared death.
kwa sababu wanaogopa kifo.
How many are ready to maintain salvation?
Nani ako tayari kudumisha wokovu? Inua mkono, ni swali. Kama uko tayari kwa wokovu, inua tu mkono.
Are you ready to die and allow Christ to live?
Uko tayari kufa wewe na ukubali Kristo aishi ndani yako?
Now they are saying, I cannot die and live ugali.
Wanasema hapa, wanasema hawatakufa na ugali bado.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Some are saying, how can I die?
Wengine wanasema nitakufaje kama sijaingia kwa ndoa bwana?
Yet I'm not married. My friend, I must get married.
Lazima kwanza nifurahie ndoa.
I must test it.
Lazima pia nijaribu.
You will enter inside there.
Utaingia katika ndoa kama huna Kristo, utatoka tena mbio.
If you don't have Christ, you will run away again. And you come and ask yourself, how did our fathers maintain marriage?
Ulikuja utakujiuliza, ani mababu zetu waliishije katika ndoa vyema?
How did my mother become patient to my father?
Mama yangu alivumilianaje na baba yangu mpaka saa hii?
Many youths,
Ani vijana wengi wanataka kusikia serikali inasema kuanzia leo hakuna shule, au watashangilia, watashangilia, watasema
they want to hear the government saying, from today, there's no school. They will celebrate. They will celebrate. They will say, that is the government we want.
hiyo ndio serikali tunayotaka.
And to the youths, now if the government come and say that education is not compulsory, now our youth shall be celebrating.
Hali kwa vijana, hali serikali ikisema sasa masomo sio lazima, vijana wetu watashangilia,
They shall be sleeping from 9 p.m.
watalala kuanzia jioni,
They wake up at 1 p.m.
wataamka saa 7 ya mchana, ani wakipumua pumua pale, wakiuliza na breakfast na lunch viko wapi vyakula hivi?
Yawning and asking, where is breakfast plus lunch? Because school is not compulsory.
Sababu sasa shule sio jambo la maana, lakini wakati nakwambia
But when we tell you that we must maintain salvation,
lazima udumishe wokovu, unauliza,
you are asking yourself, will I manage?
je, nitawezaje kudumisha wokovu?
Will I manage?
Nitawezaje?
But I'm here to tell you, if you want Christ to live, if you want people to see Jesus,
Lakini niko hapa kueleza, ukitaka Kristo aishi ndani yako, ukitaka watu waone Kristo ndani yako, mmoja lazima afe.
one must die. Now I'm asking another question.
Sasa swali lingine nataka nirudie tena, nani yuko tayari kufa?
I'm just repeating the same question. Who is ready to die?
Ni swali. Na mtaenda mbinguni kweli?
Hallelujah!
Amina.
Hallelujah!
Amen.
No death,
Hakuna kifo,
no salvation.
hakuna wokovu.
So if you want to maintain it,
Kama unataka kudumisha wokovu,
test death.
lazima kifo.
Test death.
Lazima kifo.
There's no shortcut
Hakuna njia ya mkato pale katika wokovu, wapendwa.
in salvation. No shortcut.
Hakuna njia za mkato.
How can I maintain salvation?
Nitadumishaje wokovu, wapendwa?
Now carry your own cross.
Kwanza beba msalaba.
Wako, lakini si ambao.
Hallelujah.
Amina.
Carry your own cross.
Beba msalaba wako mwenyewe.
I have seen many people,
Nimeona wengi,
many leaders,
ni viongozi wengi
they are not ready to carry their own cross,
hawako tayari kubeba msalaba wao wenyewe, lakini wameokoka.
but they are saved. When they hear people talking against them,
Wakati wanasikia watu wakiongea kinyume nao,
if she was a leader or if he was a leader,
kama alikuwa kiongozi katika hekalu, anawachana uongozi, anasema sikujua ya kwamba hata ndani ya kanisa
he surrendered. He says, I never knew that even this church, people can talk against you.
hata watu wanaweza kukusengenya,
But when we are in the chama,
lakini wakati katika vile vyama vya masengenyo,
when people speak against you,
wakati watu wanakusengenya kwa vyama vya masengenyo,
and you are the treasurer
na wewe pale ndio mwanzilishi pale, wewe pale ndio mweka hazina, asioni mtu yeyote akihama chama na wachane hiki chama cha
in that group, I don't see any person surrendering and saying, I will leave this group.
But it's only in
masengenyo, lakini tu kwa Ukristo, kwa Ukristo tu,
the Christian family, it is the place where when you talk against your pastor,
hapo ndipo utaona wakati unaongea kinyume na mchungaji wako, wanasema, wanaanza kuulizana maswali hapa,
they say, they start questioning, why are you talking against our present worship leader?
kwa nini unaongea kinyume na watu wa kuabudu?
And now people go there to encourage him or her.
Watu wanaenda pale, wanaenda kumtia moyo, lakini mwisho
But at last, the leader will decide
ni ile kiongozi ataamua
to walk out from that worship and go alone.
aondoke katika kile kikundi na aende peke yake, amwache Yesu na aondoke peke yake.
He leaves Jesus and is ready to walk alone. But he shall go saying, I'm still saved.
Lakini ataenda amesema, mimi nimeokoka, bado nimeokoka.
I'm still born again. That is not salvation.
Hiyo sio wokovu.
Salvation, when people talk against you, you still remain with Jesus.
Salvation hapa, wakati watu wanakuongelea bado unaendelea kubaki na Yesu.
Hallelujah.
Amina.
You remain with Jesus.
Unasalia kuwa na Yesu hata wakikuchekelea,
Even when they mock you, even if they throw feces on your face, you remain with Jesus.
hata wakikurushia mavi kwa uso, lazima ubaki na Yesu.
You ask yourself, what about Jesus?
Unajiuliza, je, kuhusu Yesu?
What do you talk about Jesus? What do you talk about me?
Yesu unaongeaje kuhusu mimi?
Now this is what he says in the book of my uncle Jeremiah.
Hii ndiyo anasema katika kitabu changu cha mjomba wangu Yeremia, anasema vyema, niko na mipango mema juu yako, nilikujua kabla ya kuumbwa,
He said, I have good plans for you. Amina. I knew you before you were born. Before I created you in your mother's womb, I knew you.
kabla sijakuweka katika tumbo la mama yako nilikujua.
Hallelujah.
Haleluya.
That is what Jesus is speaking about us.
Haya ndio maana Yesu anaongea juu yako.
So from today, I have come to tell you, forget what the people are talking about you and come, let us maintain our salvation.
Kuanzia leo nimekuja kuambia, wachana mambo ya watu bwana. We kuja ukadumisha wokovu.
They are saying that you are delayed to get married.
Wanasema ya kwamba unachelewa kuoleka, hiyo sio biashara yao.
It is none of their business. Let them allow me to worship Jesus.
Wacha wakuendelea kuruhusu kuabudu.
They are saying you are getting old, yet you don't have a child.
Wanasema ani unazeeka na hauna mtoto.
Are they God?
Wao ni Mungu au sio Mungu?
They are not my God. I have my God.
Niko na Mungu wangu.
He says, I shall supply
Anasema ani nitapeana vyote, ani zaidi kile ambacho ameniuliza.
more than what you ask from me. That is the God that we have gone to brought you.
Huyo ndio Mungu tumekuja kusimulia.
So how can we maintain salvation?
Tutadumishaje wokovu wapendwa?
How can we maintain salvation?
Tutadumishaje wokovu
It's when we focus on Christ alone.
wakati tukitazamia Yesu peke yake?
Hallelujah.
Amina, amina, amina.
Hallelujah. They are saying
Wanasema
she's just behaving herself.
haya, anajaribu tu kujifurahisha tu peke yake, na hata masomo hana.
Yet she's not educated. Who told you that Jesus needs education?
Aliyekuambia anahitaji masomo nani?
Hallelujah.
Amina, amen, amina.
Hallelujah. Hallelujah. That for you to be qualified to be a pastor,
Haya ndio wewe ukawa mchungaji,
you must get married.
lazima kwanza tuole kama wewe.
Who said that Jesus wants me to get married first?
Aliyesema nani? Ati Yesu anataka kwanza uoleke ndio kuhubiri Injili.
I am married to Jesus himself.
Mimi nimeoleka kwa Yesu mwenyewe, yeye ndiye Bwana wangu.
So he is my husband. Oh, hallelujah.
Amina.
If you are a pastor,
Kama wewe ni mchungaji hapa, wewe oleka kwa Yesu.
Get married to Jesus. Leave about your marriage.
Wachana mambo ya ndoa bwana.
Oh, hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen, amen.
That the pastor cannot preach well on Sunday
Ya kwamba mchungaji hawezi kuhubiri vyema siku ya Jumapili kwa sababu kulikuwa na vita yeye na mke wake.
because there was a conflict between him with his wife. That is nonsense.
Hiyo wachana nayo bwana.
We have come together to hear about Jesus, not about the conflict of our pastor at our keyboardist.
Tumekuja pamoja kusikia kuhusu Yesu, sio kwa sababu ya vitina vya mke na bwana na vya mchungaji. Lakini bado yule mcheza vinanda leo hasikii vyema kwa sababu yani msichana wake wa kujiburudisha naye walikosana.
Today, he's not well because her girlfriend, they collided. If I found you here with such nonsense,
Nikikupata wewe, hiyo ni upumbavu wewe,
you see, the drum,
ya kwamba hicho kile chombo cha kupiga hicho alikuwa anajaribu kucheza, anaangalia mawe Maria kwa pande gani, lakini akapata
he was trying to play it, trying to look where Mary is. But he found Mary was not the one playing the small drum.
ya kwamba Maria sio alikuwa anapiga kale kengine kadogo.
So he stopped and he walked out.
Sasa akawacha na akaenda.
Go forever.
Wenda kabisa wewe.
We want the people who shall know that salvation is Jesus himself living inside you.
Tunataka watu ambao wanajua ya kwamba wokovu ni Yesu mwenyewe. Wacha anaishi ndani yako.
Now salvation, it is not this instrument.
Wokovu sio hivi vyombo. Wewe.
Salvation is not these things.
Wokovu sio hivi vyombo.
These things, they are human made.
Hizi vitu ni vitu vya kibinadamu.
So even if someone comes and picks them from you, as long as he lives Jesus in you, continue worshiping Jesus.
Hata mtu akikuja vichukue, amradi awache Yesu ndani yako, wewe endelea kuabudu.
Hallelujah.
Amina.
I want to finish up by saying,
Nataka nimalizie sasa nikisema
do not,
an usi
do not, do not.
an usi.
I shall continue the other day. God bless you.
Nitaendelea siku nyingine. Mungu awabariki.